Bila shaka ni mahojiano na mazungumzo kuntu, na ndani ya studio tuko naye mgeni wetu ameshadondoka tayari. Tutakuwa tunazungumza mengi tu kuhusiana na mambo ya the new university funding model, lakini of course kwanza kabisa lazima tuanze na yale ambayo yanajadiliwa hivi sasa kila mahali kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari kuhusiana na masuala mazima ya moto ambao umekuwa ukizuka katika shule mbalimbali. Nafikiri kuanzia 2016 karibu 130 schools were burnt, 2018 63 schools pia zilichomeka, na hii hivi majuzi 21 pupils kulingana na serikali walipoteza maisha yao. So hayo tu tutakuwa nazungumza tu papa hapa katika Bunge la Maisha. Niweze kumkaribisha tu Secretary General wa Karatina University ambaye si mwingine tu ni ndugu William Mutevesi, the Secretary General wa Karatina University. William, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana Bwana Chris.
Aha.
Mimi ndo Chris, huyu ndo Zuli.
Oh,
The handsome one is Chris. Huyo mwingine, huyu ndo Sugar Boy.
huyu ndio Sugar Boy.
Huyu ndo Sugar Boy, mimi ndo naitwa Chris.
Chris the best.
Uko chonjo lakini SG, something good.
Niko salama. Yeah.
Mbolorie.
Mbere mulamu.
Asante, huyu ni wa kwetu. Mpeleke polepole.
Ni wa nyumbani.
Mpeleke polepole.
Nipeleke pole pole.
Pole pole.
Hapa lazima tujadili kila kitu bana. Mambo ya nyumbani tumeacha.
Hata tushamaliza interview.
Alipoingia Standard Group tu ya nyumbani ameacha hapo nje. Akitoka atachukua
Mumpatie haki yake. Tushamaliza interview.
Karibu sana William Mutevesi ndani ya studio zetu. Nafikiri tutaanza na yale ambayo yamejiri na kwenye ukurasa, I mean, kwenye magazeti, kwenye mitandao ya kijamii, yale ambayo yanajadiliwa kuhusiana na masuala ya moto katika shule zetu. Nafikiri hajaanza leo, haya yamekuwepo kwa muda mrefu sana. Maoni yako kuhusiana na yale ambayo yanaendelea, na tuachane na kisa cha Endarasha, turudi nyuma kidogo, na kumekuwa na conversation ambayo nimeiona leo kwenye gazeti la The Standard, wanaulizana, is it high time that we need to do away with boarding schools? SG,
Kwanza kabisa
Ikumbukwe pia wewe umetoka high school hivi juzi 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 tu.
ya kabisa kabisa.
Yes.
Kwanza kabisa Bwana Chris, Bwana Sugar Boy.
Yes sir. Huyu ni
Naitwa
Wacha nianze.
Zuli.
Zuli boss.
Ya, wacha nianze kwanza kwa kutuma risala za rambirambi kwa shule ya Endarasha ile ya Nyeri.
Naam.
Unajua mimi natoka pale Nyeri, Karatina, Kieni ni karibu.
Yeah.
Risala zangu za rambirambi kwa familia, marafiki na jamii ya shule ya Endarasha.
Yeah.
Yale alifanyika pale, tunaomba tu Mungu awafariji wakati huu mgumu anapoendelea.
Naam.
Sasa tukianza pale swala la moto ilianza kitambo. Mimi nikiwa pale secondary 2018 tuliona Iten, kuna shule kule Marakwet ilichomeka, St Patrick's Iten ilichomeka, tumeona pale Kakamega.
Yeah.
Sasa hili swala la moto lilianza kitambo, si sasa hivi.
Yeah. Very true.
Na jambo la kwanza umesema we do away with boarding school. Hatuwezi fanya hivyo. Kwa nini? Hii mambo it's mambo ya kuchomeka kwa mashule ni carelessness, negligence ya hizi boarding school.
Okay.
Unajua kitu ambacho itatusaidia tu sana moto, kuzuia moto katika shule zetu, lazima tukuwe na Comprehensive Safety and School Act.
All right.
Hii ikienda bunge, ikipitishwa na bunge wetu, itatusaidia. Shule ambazo ziko na boarding school kutakuwa kunafanyika pale assessment wale wako preparedness na mambo na moto, firefighters watakuwa wanaenda kwa kila shule, wana assess, wanaangalia kwamba hii ni dormitory inabeba wanafunzi 150, kunahitajika kupangwe vipi, shule zitajipanga vipi. Inafaa tufike mahali ambapo kutakuwa na annual audit ya kwamba mmejipanga vipi in terms of emergencies kulingana na moto. Kukue pale na kukue kunafanyika pale drills, wanafunzi wakuwe informed moto ukitokea tutafanya nini. Pia walimu, unajua shule zetu ziko na shida, walimu hata moto unapozuka hawajui chenye watafanya. Kitu wanafanya cha kwanza ni kutoroka. Unaona sasa we ukikimbia ukiacha wanafunzi pale, nini kitafanyika? Wanafunzi upande mwingine hawajui la kufanya. Sasa kitu inaweza kusaidia ni bunge. Bunge ipitishe hii kitu kwa bunge, alafu pale kukuwe na sheria ikuwe very strict. Shule ambayo itafuatilia hizo vigezo maybe inyang'anywe boarding school, ikuwe day school. I think hiyo itatusaidia sana kuzuia mambo ya moto shuleni, kwa sababu after Nyeri juzi Tumeona kule Meru shule ingine imeungua, tumeona Ukambani kule Kitui shule ingine imeungua. Sasa I think bunge tu litatusaidia kusuluhisha hii mgogoro wa moto, kwa sababu si kitu ambayo tunaweza imaliza sasa hivi.
Unasema bunge lisaidie katika kumaliza mgogoro, lakini nataka tuanze kwenye, maanake wewe ni student leader, una deal na hawa wanafunzi hata kama ni katika upande wa university level, lakini wametoka definitely secondary level ndo wakaja kwenye university level. What do you think, SG, ndo the main cause ya hizi visa? Kwa sababu hapa naona tutazungumza mengi, bunge, serikali, polisi, security measures, sijui safety measures and all that, but nini ndo sababu kuu haswa ya kwamba tunafika hapa? Tuachane na kisa cha Endarasha hiyo, bado uchunguzi unaendelea, so tuachane na hayo.
Sababu kuu ni negligence, carelessness ya shule zetu. Carelessness iko kiwango cha juu sana. Ukitembea kwa hizo shule zetu utapata wanafunzi wanaishi 200. Ukiingia pale ndani hata space peke yake tu pale ndani hakuna. Sasa tukiweza do away with negligence, carelessness, I think itasaidia sana. Sisi wenyewe kwanza tujilinde before hata bunge, before serikali tulinde.
Lakini kuna some cases ambao ni wanafunzi wenyewe wanafanya hivyo vita. Hivyo visa. Ni kuna ziko cases ambao ni tukisema ni arson attack inamaanisha kuna mtu ambaye amechukua petroli akaanzisha huu moto.
Na huwa kuna ile attitude ama dhana kwamba wenzetu kule washachoma, si tunangoja nini?
Sasa bwana Chris, kabla moto uzuke inamaanisha ni lazima tukuwe na mikakati ambayo ni imara pale kwa shule zetu. Kukiwa na tukiingiza mambo ya security protocols and standards, kukiwa na gate pale CCTV cameras, kukiwa na security ambao wale ambao wanasaidia kuleta usalama kwa mashule, hiyo petroli itapita wapi? Si lazima kuna utepetefu kwenye gate zetu za shule, kuna utepetefu kwa usalama. Hiyo petroli kabla ipite kwa shule, lazima wale security officers wa gate wakuwe responsible, wajue mbona ile petroli ilipita ikaingia kwa shule ndani, huyu mwanafunzi alitokea wapi ndiye akaenda nje akaleta petroli mpaka akaingia ndani ya shule. I think tu ni shule tukuwe na mikakati ambayo itasaidia, kukuwe na fence, kukuwe na security officers, kukuwe na CCTV cameras. I think hiyo itatusaidia sana kuzuia hii maneno yote.
Alright. Na nataka tuachane na swala hilo, manake labda cases zinavary. Kuna wale labda wanafanya hivyo kwa sababu wanataka kwenda nyumbani, kuna wengine ni kwa sababu ya peer pressure, kuna wengine ni kama vile Kristo amesema ya kwamba wamesikia shule fulani imechoma, kwa hivyo na wao wanachoma. So I think the cases are varying. SG, wacha tuingilie the main topic ambayo tunataka kuizungumzia leo kuhusiana na the new university funding model. Yes, Chris.
Na kabla tujaingia pale mimi najua tunataka tuizamie kuhusiana na hii new university funding model. Swali ni je, wanafunzi wa chuo kikuu mmegoma ama mjagoma?
Maanake jana kulikuwa na maandamano.
Jana kulikuwa ili hali tulikuwa tumeingia tumesikiza wengine wakasema kwamba wamefutilia mbali, sio?
Yeah.
Wanafunzi wa chuo kikuu wanagoma, isipokuwa tuko na shida sana na vyuo vikuu ambavyo vinapatikana hapa Nairobi.
Wanagoma ama wamegoma as we speak?
Wamegoma.
Okay.
Wamegoma. So,
Sio mgomo haswa, ni maandamano, sio?
Ni maandamano.
Ama ni picketing, sio?
Ni maandamano.
Okay.
Lakini elimu inaendelea kama kawaida.
Sisi hatuna shida na our learning institution.
Okay.
Shida yetu ni ku present petitions kwa ministry kuambia kwamba hii kitu inaumiza wanafunzi sana.
Okay.
Shida ya maandamano imekuwepo jana na I think hata leo kuna wale wanaendelea.
Lakini kuna wale walisema haipo. Sasa kidogo kuna you confusing us.
Shida pale unapata like universities hapa Nairobi. Unapata wale student leaders wanaitwa kwa bedroom jioni. Tulipata information kuwa Boardroom.
Bedroom ama boardroom? Oh, sorry. Nilikuwa nimefikiria bedroom kabisa.
Mali. Sasa tunapata information Sunday walipatana na Dennis Itumbi. Akawaambia kwamba nyinyi mseme kile mnataka na mambo na maandamano msitishe. Sasa kulikuwa na shida pale Sunday, ukapata information zikaanza kutokea kwamba sisi kama UoN tumesuspend maandamano, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu University of Nairobi student leaders hawakuwa kwa maandamano, lakini wanafunzi wenyewe walisema hata kama viongozi wetu wametusaliti, sisi wenyewe tutaenda barabara.
Ngoja kidogo. Ni viongozi wa University of Nairobi waliketi na Dennis Itumbi. Uko na uhakika, uko na proof kwamba waliketi na Dennis Itumbi ili wasitishe maandamano?
Niko na uhakika kabisa.
Okay.
Lakini sio hata Nairobi peke yake. Tumeona hiyo Kenyatta University walikuwa pale.
Okay.
Wanafunzi wa JKUAT walikuwa pale.
Sasa wanaangalia wale ambao wale sana sana wa kutoa memo, secretary generals. Wanawaambia nyinyi Kina sisi.
Kina nyinyi. Okay.
Sasa wanasema nyinyi mseme kile mnataka, lakini mambo ya maandamano Nairobi, unajua Nairobi ndio hotspot ya maandamano hii Kenya.
Okay.
Sasa wale wakapata hivyo information ikaleak, ikasemekana wamepewa yao, alafu wasifanye maandamano, lakini students wenyewe walikuwa barabara jana na walifanya maandamano.
So wale walipewa yao, wewe ukarushwa nje ukasema maandamano lazima iendelee.
bila wao. Mimi hata kama ningepewa, mimi maandamano lazima.
Ungekula, lakini maandamano
Ukikuwa pale university wanafunzi wanalia.
Okay. So comrades wanapitia mambo mengi.
Wanafunzi wengi Wanaumia sana na hii funding.
So nyinyi as Karatina muliandamana jana ama?
Sisi Karatina hatukuandamana.
Okay.
Oh.
Kulikuwa na mkanganyiko pale kwa student leadership ambayo mimi mwenyewe pia niko. Tuko student leader saba.
Na wewe ndio SG?
Mimi ndio secretary general. Sasa kabla mimi ni release memo ya kusema kuwa kutakuwa na maandamano, lazima ni inform other student leaders, niwaambie maandamano tuko nayo tarehe 9. Sasa baada ya kufanya hivyo tarehe 6, kuna wale chairman alikataa, akasema yeye mambo na maandamano hataki kuhusika nayo, anataka amalize shule ya graduate. Sasa kuna wale kama watatu wakapinga, wawili. Unajua kutoa ile memo inaenda na quorum. Kama quorum hayuko, siwezi move forward kusema anatoa memo, itasemekana hiyo kitu ilikuwa yangu. Sasa mimi nilikuwa naambia students on my side, mimi sijatoa memo, lakini nyinyi mnaweza andamana. Walijaribu wakafanya fanya kidogo, lakini hawakuwa na nguvu sana kwa sababu sisi wenyewe viongozi tulikuwa.
Lakini wewe as your position yako kama Secretary General iko wapi?
Mimi napinga.
Unapinga?
Napinga huu mfumo mpya wa university funding model.
Okay.
Kuna kitu umesema tukizungumza hapo awali, ukasema kwamba comrades students wanapitia changamoto sana. Sisi ambayo tupo nje labda hatuwezi pata ile picha. Hebu tupe ile picha haswa changamoto ambazo mwanafunzi ama comrade anapitia pale ndani ya university.
Unapata hii new funding model wamecategorize students kulingana na your need, level of need. Unapata ule anatoka familia maskini ambao wamekuwa vulnerable. Sasa wale inafaa waekwe band 1.
Band 1 ndo unasaidia, unapata usaidizi sana na Okay.
Unapata usaidizi sana ambao pia ni total orphan wanawekwa band 1, inamaanisha utapata scholarship up to 95% kutoka kwa serikali. Sasa wale ambao wako less vulnerable wanawekwa band 2 ambao watapata more than 80% ya scholarship. Sasa inaenda hivyo mpaka wale ambao mzazi level ya income yako ikikuwa zaidi ya 150,000 unapata utaekwa band 5. Lakini sasa shida ya hii funding model, unapata wale ambao wanataka usaidizi zaidi wanawekwa band 4 na wale ambao hawahitaji usaidizi wanawekwa band 1.
Okay.
Sasa unapata students wengi, mi tukifanya admission tarehe 12 mwezi wa 8, nilipata wakati mgumu sana. Student anakuambia anataka kutoka, for example, anataka kutoka course ya science aelekee kwa social sciences, kwa maana huko fees iko juu na huku itakuwa chini, lakini unamuelezea kwamba umekuwa band 4 na ukiwa band 4 hata ukienda ile course yenye inalipwa maybe 50,000 hakuna kitu utasaidika, kwa sababu mahali umewekwa banding inamaanisha kwamba wewe utalipa pesa za juu sana. Sasa students wanateseka, wanashindwa, watalipa fees ya juu, gharama ya maisha iko juu. Sasa unapata hata wengine wao wamedrop kwa sababu mzazi hawezi toa zaidi ya 50,000.
Okay. SG, nataka nikupeleke polepole. Band 1 ni wanafunzi ambao wako so much in need.
Ule ambaye mzazi anapata less than 5000.
Yule ambaye okay.
Ama umesema total orphan, sio?
Ama total orphan.
Ama total orphan.
That is vile hiyo ndo inafaa kuwa ya band 1.
Hiyo inafaa kuwa band Yeah, sure.
Which is a good thing, right? Band 2 anaangalia pia na kipato and everything, na band 3, band 4, band 5 kulingana na mahitaji ya mwanafunzi.
Yeah.
So that model is good. We agree.
Hiyo model kwa sasa hatuwezi sema iko sawa.
Okay.
Kwa sasa kwa sababu huu ni mwaka wa pili, haijazaa matunda.
Okay.
Hatuwezi sema iko sawa. Pale nje nilikuwa pale nje hapa ndani tu kwa studio, nimekutana na mbunge wa Dagoretti Beatrice Elachi.
Beatrice Elachi. Yeah.
Tumejaribu kusemesana kidogo, akaniambia huu mpango wa New University Funding Model uko sawa, lakini kulingana na our side, unajua sisi tuko ground. Yeye ako bunge.
Inawahusu nini direct?
Inatuhusu sisi. Unajua yako bunge hawezi elewa hii mambo. Yeye anapata second hand information, mimi niko na
First hand information.
Okay. Tulikuwa na CEO hapa na CEO, na akasema kwamba, and I think Secretary General utakubaliana na mimi ya kwamba shida ambayo ilikuwa ni mambo ya placement, ya kwamba the model is okay, lakini the placement is a problem ambayo kwa sababu ni systems ambazo zinafanya, definitely it's bound ya kwamba kutakuwa na such issues.
Tulikuwa na CEO hapa, The model is okay, but the placement is the problem. Is that the case? Na akasema kabisa, akaongezea kusema pia huenda wakati ambapo comrades wengine ambao walikuwa na fill hizi forms walifill kimakosa. Ushaelewa? Na labda wengi walifill kwa sababu hamna internet kule mashambani, wengine wakafill kwa cyber cafe na yule mhudumu wa cyber cafe labda akafill vibaya, ndiposa kwa kuwa na mkanganyiko. Is that the case?
Is this model okay? The problem is the placing.
The model is not okay.
Okay. Why is it not okay?
Sisi tulikuwa kule mwezi wa 5, tuliitwa na huyo bwana Manori ambaye amekuwa hapa juzi, CEO wa airport.
Yes. Aha. Aha.
Tuliitwa kule Lake Naivasha Resort.
Tueleze your side of the story. Aha.
Tukawaeleza, tukawaambia ile ilikuwa ni kama wetu sisi kujieleza how does new university funding model is working. Tukawaambia number one, ile kitu iko na shida. Kuna kitu wanaita MTI, means testing instrument. Ile kitu ni kama wanatumia AI, students wanaplaceiwa tu kwa bands, yani sio automatic, yani unaplaceiwa, unapata ule kwenu mko na pesa, babako ni mwalimu, mamako ni mwalimu, inafaa ukuwe band 4. Lakini sasa unapata ule mwenye hana chochote kwao kabisa ndiye anawekwa band 4.
Lakini inaweza kuwa babangu ni mwalimu na mamangu ni mwalimu, lakini wamejaza maloan kibao tu.
No, they look, wanaangalia kwa level of income ya wazazi wako, hata kujua uko na loan wanaangalia level of income, nyinyi mnapata pesa ngapi
Okay. Yeah. Okay.
So the problem is the placement, not the model.
kwa muda fulani. Hiyo kitu yote ni mbaya, kwa sababu mwaka wa kwanza tulikuwa tunatarajia maybe itakuwa na shida, lakini huu ni mwaka wa pili wa hiyo model, lakini bado shida ni mingi sana hata kushinda mwaka jana.
Okay.
So shida ambayo umetuambia ya kwanza ni placement ambayo ipo, sio wanafunzi wanawekwa katika band ambazo hawafai. Shida ya pili ni ipi?
Shida ya pili unapata scholarship. Hizo scholarship ambazo wanapatia wanafunzi, hiyo model ambayo mimi nimetumia, old university funding model, iko sawa. Scholarship ilikuwa inaletwa kwa wakati ambao unafaa. Saa hii model ambayo imeletwa, scholarship inacheleweshwa zaidi. Mwezi wa 3 first year wetu wakifanya mtihani, ilibidi tuende tuongelesha vice chancellor awaambie tafadhali waruhusu wafanye mtihani.
Kwa hivyo kwa sababu pesa haijatoka, hawajalipa, okay, haujalipa.
Huwezi fanya mtihani kama hata uko na deni.
Okay.
Na issue unapata sio hata part yao. Au kuna pale wamekawanisha hiyo scholarship, kuna household fee ambayo mzazi analipa.
Yeah.
Unapata wewe umelipa hizo household fee, lakini scholarship bado haijafika.
Okay.
So unapata unakuwa na wakati mgumu na hizo pesa ni mingi, utatoa wapi?
Aha. SG, wacha nikurudishe nyuma kwa sababu kuna jambo ambalo umegusia hapo. Kulikuwa na ile old funding model. Hiyo ilikuwa inakaa vipi?
Ile funding model ilikuwa unapata wewe ukienda university, serikali ishamaliza kila kitu. Wewe ukienda university unajua mimi kama mwanafunzi wa criminology naenda kulipa 30,000 kwa semester moja.
Okay.
Mambo na scholarship
Very true. Ambayo hiyo ndo tuliipata by the way, Chris, eh?
yeah.
Okay.
Sisi hatukuwa tunajua serikali inakulipia pesa ngapi.
Yeah.
Sisi kazi yetu ilikuwa ni kwenda university na ujue fees yenye mzazi wako inafaa alipe na wewe ni 30,000. Lakini hii ya saa hii unapata serikali through Ministry of Education imeshatenga. Inasema hii kosi yako kumaliza kama ya criminology ni 185,000. 185,000 umewekwa band 4. Band 4 inamaanisha utatoa 160,000 kwa mwaka. Sasa unaona changamoto ni mingi sana in terms of scholarship, vile hizo banding wanaweka wanafunzi inamaanisha yani haina equity, haina equality kwa in terms of placement na vile pesa inatolewa in terms of scholarship.
Okay.
Ile ya kitambo ilikuwa nzuri, ndio maana sisi sasa tuna advocate kama hawataondoa band 4 and 5, afadhali turudi nyuma. Ile tulikuwa pale na Rais KICC wiki 2 iliyopita. Ule Secretary General anaitwa Kisero Junior aliambia bwana Rais, wewe kama utaondoa band, kwa sababu shida yetu ukiangalia hii Kenya, 75% ya Wakenya hawawezi amudu gharama ya maisha.
Yeah.
75% ya Wakenya hawajaajiriwa. Hiyo inamaanisha sisi wote we are needy. So inamaanisha let's do, kwa sababu shida tuko nayo ni students wale wanatoka familia ya chini wanawekwa band 4 and 5. Sisi kama viongozi wa university tunasema wacha waondoe band 4 and 5
Mbona specifically mnataka band 4 and 5 ziondolewe?
kwa sababu Wakenya wengi 70, more than 75% ya Wakenya hawajaandikwa kazi.
Aha.
Na wao hao ndio inafaa wawekwe band 1 and 2 and 3. Lakini sasa wengi wao wanawekwa band 4 and 5. Ukiwekwa band 4 and 5 hata masomo yenyewe ya university hautamaliza. Na sasa tukiondoa hiyo, at least ukiwekwa band 1 2 3 mzazi anaweza lipa hiyo pesa, lakini 4 and 5 mzazi hawezi lipa. That's why tunataka iondolewe kabisa.
Basically, education is very expensive. Secretary General katika taifa letu, mulikutana na rais mkamwambia munataka band 4 and 5 iondolewe. What was his response?
Unajua rais wetu ni mtu wa kusikiliza. Na kuna mwanahabari ambayo siku moja alikuwa pale State House akaambia Mr. President, the youth don't associate you with the truth. Aliambia ule mwanahabari, you have never Yeah.
Ndio ule pale Eric Latif, eh?
Aliambia Eric Latif, "You have never associated me with the truth. So that is your assessment." Na kitu ya ukweli sana kwa ground sisi tunasema Bwana Rais yeye wakati tulimwambia aondoe band 5 na 4, alisema yeye haoni haja ya kuiondoa. Hiyo model iko sawa, ile ni makosa iko kidogo kidogo, lakini itarekebishwa. Lakini tangu since then hakuna makosa ambayo imerekebishwa. Karatina University mahali mimi ni mwanafunzi huko, tumeona many appeals. Unapata wanafunzi wa maappeal zaidi ya 4,000. Appeal ambayo inaenda through ni wanafunzi watano. Wewe niambia hao wanafunzi wengine watafanya vipi? Sasa sisi na rais, kabla tukutana na rais tulikuwa pale Lake Naivasha, tumekuja tukakutana Lower Kabete.
Na Aliyekuwa waziri wa masuala ya education, sio?
Tukajaribu kuwaelezea. Ule hatujapatana naye bado, Mr. Machogu, lakini tulipatana pale na PS Peter Sinyangala, tukamwambia hiki kitu kiondolewe kyote ama tutoe band 4 and 5. Akasema anaenda kuwasiliana na rais na ikiwezekana wataondoa. After wamejadiliana na rais, tuliitwa pale KICC. Ile mambo unajua rais huwezi anza kujibishana naye vile tumekuwa tunasumbuana na wakina Beatrice na wakina Kingori. Sisi tukamwambia, tukampea malalamishi yetu, alituambia pale anaenda kuform committee ambayo itaangalia haya maneno. Hivi jana on Sunday tuliona waziri wa elimu Bwana Mikosi akisema wanaenda kuform committee ambayo itaangalia university funding model. Hiyo committee sisi hata hatuhitaji committee, wacha watoe band 4 and 5, la sivyo watoe model yote. Kwani shida ilikuwa nini na old funding model ambayo ilifanya tukaleta hii ingine? Warudishe huko nyuma, masomo yaendelee, kwa sababu saa hii gharama ya masomo inaenda kuwa juu na mtoto wa chini hata soma, Bwana Sugarboy.
Yeah. Na hiyo
Anaitwa Zuli. Sugar Boy ni ule na rasta rasta. Ule rasta ndio Sugar Boy.
Ama anakaa sugar sugar hivi.
Unakaa kidogo, unajua unakaa boy, yule mwingine mzee. So just to understand na ni vizuri unaiweka wazi hali inavyofaa. Tukisonga mbele, mnasema kwamba the previous model was okay. Mkiuliza kwa nini ilibadilishwa hamuambiwi, sio?
Hatujaiambiwa kwa nini ilibadilishwa. Mi kile naweza sema, rais alisema akilaunch mwaka jana mwezi wa tatu, alisema if there is a student ambaye anasoma Strathmore Primary, mzazi analipa zaidi ya milioni 1 kwa term moja, mbona tusiruhusu huyo mzazi asomeshe mtoto wake kwa university? Ile ambayo president alikuja ilikuwa sawa, lakini yeye kuangalia on the other side ya kwamba hii kitu itaumiza wanafunzi wengi, kwa sababu wanafunzi wangapi Kenya wanasoma shule kama Strathmore ama group of schools? Ni wachache, kulingana
Wachache sana.
Wachache sana.
na sisi ambao tunasoma shule za chini, local schools. Sasa ni yeye sijui advisor wake alikuwa nani kwa mambo ya elimu.
Okay. Mr. Godfrey Monari ambaye ndo CEO wa Universities Fund tulikuwa naye, tumekueleza hapo awali na tukamweleza kuhusu hizi changamoto. Akasema kweli kuna wale ambao wamekuwa placed in wrong bands, na akasema kuna opportunity ya kuappeal. It's gonna take 3 months, sio? Alisema itachukua kama takriban miezi 3 hivi. So far is that happening ama pia ni yetu walikuwa wanasema?
Wanapeana period ya kufanya appeals, lakini ile kitu naweza sema hapa bila uoga wote, hakuna appeal yoyote inatiliwa maanani. Appeals zinapelekwa, lakini at the end of the day unapata hakuna feedback. Unapata kama last year kulikuwa na appeal zaidi ya 5,000. Tulipokuwa pale Lake Naivasha Resort, only 100 appeals went through.
Out of
5000. Sasa we niambie, wanafunzi 100, hiyo ni percentage ngapi? It's like 5%. Hao wanafunzi wengine watafanya nini? Sasa mambo ya appeal haishughulikiwi.
Wanafunzi walikuwa na register shule just a month ago, sio? What is happening sasa? Kwa sababu kuna wengine wako kwa the wrong bands, wanafaa kuwa shuleni. What is going on now? What is the situation kwa ground?
Unajua, kama sisi Karatina University tuliadmit students hata wale ambao hawakuwa wamelipa chochote. Tuliwaruhusu tukawaambia waingie waendelee na masomo, mambo ya school fees itaangaliwa baadaye. Sasa waliingizwa wote.
Kwa hivyo wanafunzi alhamdulillah waliingia shuleni.
Waliingia wote bila kuangalia umelipa chochote hujalipa, walikuwa wanaingizwa. Sasa shida mahali itatokea ni hiyo banding. Unapata kama umewekwa band 4. Sasa for example mimi nikitumia kosi yangu, mimi nafanya criminology. Semester moja ni elfu 85,000. Ukiwekwa band 4 inamaanisha uta raise more than 70,000. We niambie ule mzazi wa chini ambaye
Shule serikali kulipia 15,000 peke yake.
Serikali italipa 15,000 only. Sasa we niambie babako ni mtu wa pikipiki ama mamako anauza mboga, atauza mboga vipi mpaka atoe 70,000 kwa period ya miezi 3 ndio uweze kukalia huo mtihani?
Ndio akulipia hiyo 70,000, yeah.
So unaona hii nini ilianza last year na tuliona wanafunzi wengi sana wakitoka vyuo vikuu wakirudi nyumbani.
Very tricky, very tricky. Na baada ya serikali kukulipia hii pesa, are you supposed to repay this money back?
Tunaambiwa scholarship, unajua ile imegawanyishwa mara tatu. Kuna scholarship, kuna tuition na kuna HELB pale. Sasa ile ikigawanyishwa hivyo, scholarship haurudishi, Lakini ile unarudishwa ni tuition fee ambayo unawekewa pale, tuition fee na HELB, hiyo ndio inarudishwa.
Yeah. Na ambao ni very expensive pia tuition fee.
Yeah, ni very expensive.
Yeah.
I think mwanafunzi wa chini anapewa around 35,000.
Wow. Sasa tunapomaliza, naona zimesalia kama dakika 5. Kile ambacho manake hii conversation naona iko na vuta ni kuvute. Serikali imeshikilia msimamo wake, wazazi nao wanalia, wazazi wengi ile kiukweli wanalia wakisema ya kwamba hatuwezi kumanage na huu mfumo mpya ambao uko. Wanafunzi tumewaona tayari, nyinyi mshaonyesha, mmeingia barabarani mkafanya maandamano. Vuta ni kuvute linaendelea bado. Elimu lazima iendelee. SG, where do we go from here after all this stalemate?
Sisi Suli, bwana Suli, serikali tusikilize.
Yeah. Okay.
Sisi hatujapinga masomo, masomo yanaendelea, lakini serikali pia nayo serikali itusikilize. Sisi hatutaki kwenda hiyo mambo ya yenye ilikuwa hapo juzi, tunaona vijana wanaingia bunge, wanaingia wapi. Sisi tunataka serikali tusikilize. Watoe band 4 and 5.
Okay. Bas.
Kama hawatatoa band 4 and 5, waondoe the whole model na masomo yaendelee.
Wakitoa band 4 na 5 itakuwa afueni kwenu.
Hatutakuwa na shida, tutakuwa na afueni. Kwa sababu wanafunzi wengi wamewekwa band 4 and 5 na hiyo ndio iko na, unajua hii kitu haina ukweli.
Okay.
Na wale wanafunzi ambao najaribu kuangalia upande mwingine, wale wanafunzi ambao wazazi wao wako na uwezo, tukiondoa ile band 4 na 5 itakuwa vipi? Zuli huyu ana uwezo huyu.
Watapata hiyo afueni kidogo.
Ama pia tunawaweka kwa band 1 2.
Watawekwa kwa band 3 pia.
Wale waekwe band 3 sasa. Wale waekwe band 3 wote, alafu wengine waekwe 1 and 2.
Oh, wanafaa wawekwe band 3. Okay. Okay.
Okay. Ikiwa serikali, manake tunaangalia pia shilingi pande zote. Ikiwa serikali haitasikiliza yale ambayo mnataka.
What's the way forward?
Sisi
Na hatutaki ifike hapo, tunaomba kwamba serikali wawasikize kwa sababu chochote ambacho unasema kuna ni haki kweli, lakini iwapo
Lakini pia kuna uwezekano wanasema hatutawasikiliza.
maji yazidi unga.
Yeah.
tumewapea notice ya 30 days. Mwezi wa 10 kama hii mambo ya funding model, kwa sababu ule waziri wa elimu Bwana Mikozi alisema ame appoint committee ambayo itaangalia hii mambo chini ya mwezi mmoja. Kama mwezi mmoja utapita na sisi hatujapata suluhisho. Na suluhisho sisi ni mambo ni mawili. Either watoe band 4 and 5 ama model yote itolewe. Kama hawatafanya hivyo, sisi tutaendelea kuandamana, kwa sababu faida gani tuendelee na masomo ambayo wanafunzi wengi sana watakosa graduate vyuo vikuu? Ina maana gani?
Yeah. Okay. La mwisho kabisa tukijadili, nafikiri Chris pia hii ni conversation ambayo lazima tuwe nayo ya kwamba kwa sekunde kadhaa tu kumekuwa na hii conversation ya kwamba badala ya kuwa na mifuko kadhaa katika upande wa
Kabisa. CDF huku,
CDF, huku tuko na CDF wako na bursary, governor ako na governor scholarship program, MCA ako na yake, serikali na wao wako na yao.
governor na yake, MCA na yake.
Tunasema tuweke hizi pesa zote kwa mfuko mmoja. SG.
Ile kitu tuliweza kuiraise pale KICC, tukaomba Bwana Rais, wale wabunge wetu ambao wanapewa kwa mwaka around 130 million, what about tukiwanyang'anya 10%?
Yeah.
Tutoe mambo ya bursary, mbunge kupeana bursary, tutoe governor kupeana bursary, women rep kupeana bursary, sio ofisi ya president inapeana bursary.
Okay.
Hizi pesa zote ziwekwe kwa Ministry of Education, kwa hii Higher Education Board ambayo hao wenyewe wakuwa wanapeana bursary, kwa sababu yao itakuwa na haki kidogo.
Nyinyi ndio mlitoa hiyo suggestion. Yeah. Yeah.
Unajua bursary ya maeneo bunge ya county
Inatumika kisiasa.
Of course.
inatumika kisiasa, wale ambao wanajulikana ndio wanafaidika na hizo CDF.
Of course.
Yeah.
Sasa hiyo pesa yote kama inaweza ondolewa, waeke kwa kikapu kimoja, at least masomo itakuwa imeimarishwa kwa asilimia fulani.
Yeah. Okay. So tunasema kwamba tutoe kabisa hizi zote tuweke kwa Higher Education Loans Board.
Tuondoe. Wewe niambie, ofisi ya president iko na bursary inapeana. Wewe utafikia vipi president upate ile bursary?
Haiwezi.
Inakuwa ofisi ya governor utafanya vipi?
Haiwezi.
Sasa ni hiyo mambo yote yaondolewe, pesa zote zitolewe, waeke kwa kikapu kimoja, wanafunzi wa apply vile wana apply HELB, wa apply ile bursary wapate.
Secretary General wa Karatina University William Mutevesi, kaini ngangari. Na tunawatakia kila laheri.
We wish you guys all the best.
Tunaelewa hapa nje tunasema Chris pamoja na SG hakuna urithi mwingine ambao tutaachia watoto wetu, ni urithi wa elimu tu.
Elimu tu.
Na ikiwa hii elimu inazidi kuwa ghali kila siku, sioni kama kuna urithi mwingine tutaachia watoto.
Salimia comrades bwana.
Salimia comrades, by the way.
Kabla nisalimie comrades, mimi nataka kuongelea mambo ya affordable housing.
Hiyo sasa hiyo.
Sasa wewe
Wewe tulikuwa tumesema ni university money model.
unataka kuingia affordable housing.
Sikia.
Okay.
Hiyo tutazungumzia siku nyingine.
Unajua chuo kikuu cha Karatina, landlords wanatunyanyasa pale, unapata single room inaenda zaidi ya 5,000. Sasa sisi tunaomba tu Bwana Rais, hii mambo ya affordable housing, tafadhali tuletee Karatina University hata nyumba moja, students wakaenda. Hapa UoN tumepata student maandamano ya tarehe 2 ya University of Nairobi. Ilikuwa mambo ya housing. Nyumba pale ni chache. Sasa affordable housing ikiletwa kwa university, at least wanafunzi watakuwa wanalipa pesa kidogo, itatusaidia.
Itawasaidia. Okay.
Sawa, SG.
Makes sense. Asante, Secretary General.
Namna hii, namna hii, namna hii, affordable housing.
Bas. Hey.
Nikimaliza, nataka niambie comrades wetu wa Karatina University, ingawaje tuliwafail, lakini wacha tusaidiane, mambo bado.
Wewe ni mwanasiasa.
Class rep wetu wamekuwa wakali sana. Tunawaambia wacha tusukume hii mambo pamoja na tutasaidiana. Sasa students wale wa Karatina, kuna huyo anaitwa Donald, sisi tunawasalimia. Mlisema nilete malalamishi yenu, sisi tumeleta.
Tumeleta.
Students wetu tunawapenda.
Rais anasikiza, by the way.
Yeah, na sisi atusikize sana.
Anasikiza, amesikiza hiyo mambo ya affordable housing.
Alafu mara ya mwisho, help wapeane HELB loan.
Asante.
Wameaward pesa kuanzia mwezi wa 8, patch 5788. Mbona hawajatoa pesa na wanasema kwa account paid? Students hawana pesa na pesa ilishalipwa. Kwani pesa zilienda wapi? Sisi tunawaambia HELB wape students HELB loan zao.
Alright. Asante sana Mr. William Mutevesi, Secretary General Karatina University. Tumpishe my brother Victor Mulama atuletee habari za sasa mwendo wa saa 3. Asante SG, kila laheri.